Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yangu, huenda ukawa unasikitishwa na una huzuni kutokana na kuchukiwa na mtu fulani au watu fulani na kutokupendwa na mtu fulani au watu fulani, lakini naomba ujifunze kutoka kwa Nabiullahi Yusuf. Nabiullahi Yusuf, mtu ambaye ni wa karibu, ndugu yake, kaka yake, alitoa wazo akasema, uktulu Yusuf, muweni Yusuf. Huyu ni mtu wa karibu, kaka yake. Lakini mtu wa mbali ambaye alimnunua tu akasema, akrimi mathwa, mpe makazi ya heshima, mheshimishe makazi yake. Kwa hiyo Nabiullah Yusuf kachukiwa na kaka yake wa damu na kapendwa na mtu wa mbali. Nini tunajifunza? Tunachojifunza ni kwamba innal hubba rizqun, hakika mapenzi ni riski. Wa innaka la tadri fi ayi qalbin rizquk, na wewe hujui katika moyo wa mtu gani kuna riziki yako. Hujui riziki yako iko kwa mtu gani, lakini ipo. Na kwa hivyo usiwe na wasi na usiwe na unyonge, usiwe na hofu na wasiwasi wowote kwa yule mtu ambaye anakuchukia au hakupendi, kwa sababu yupo ambaye anakupenda. Mapenzi ni riski. Unaweza kuchukiwa na mtu wa karibu na ukapendwa na mtu wa mbali. Muhimu, fanya wema kwa kila mtu, kila mtu mfanyie wema, na wewe usimchukie mtu hata kama yeye anakufanyia ubaya. Chukia matendo yake, lakini usimchukie yeye mwenyewe. Mpende kila mtu na umfanyie wema kila mtu, na wala usihuzunishwe na kutopendwa na mtu fulani, hata kama atakuwa ni mtu wako wa karibu. Nabiullahi Yusuf alichukiwa na kaka yake kabisa na ni mtu wake wa karibu, lakini akapendwa na mtu wa mbali. Kwa hiyo mapenzi ni riski, na wewe hujui katika moyo wako wa mtu gani kuna riski yako, lakini riski yako ipo. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.